Ni wakati mwingine napenda nieleze njia nzuri ya kuandika message kwenye application ya WhatsApp. Kuna njia ambayo ni bora ambayo ukiandika message haitaweza kuwa boring kwa wengine au haitaweza kuwasumbua wengine kwamba hii message inamaanisha nini. Moja kwa moja tuende kwenye application ya WhatsApp katika smartphone yako. Sawa. Kwa tunaenda moja kwa moja kwenye application ya WhatsApp, tutaifungua. Na leo nitapenda kutumia njia ya group kwa sababu kwenye group watu wengi wanakuwa kwenye group moja. Sasa utakuta mtu mmoja anaweza akatuma message. Akishatuma message, mwingine anakuja kuijibu ile message, lakini anaandika kama ni message mpya. Haonyeshi ya kwamba anaijibu ile message iliyotumwa mwanzo. Sasa nataka nikuonyeshe njia nzuri ambayo watu wa group haitaweza kuwachanganya, kwamba ijulikane kwamba hii ni message mpya na ijulikane kama hii ni message mwendelezo wa kile kilichozungumzwa mwanzo. Moja kwa moja mimi nitatumia ili group la Truth Tabernacle, nitaifungua. Kwa mfano ukiangalia kuna message hii iko hapa imeandikwa ya kwamba nawatakia heri ya mwaka mpya. Hii message iko imeandikwa hapa, unaweza kuiona hii heri ya mwaka mpya. Sasa ili ionekane unataka kumwambia huyu mtu asante, usije moja kwa moja ukagusa kwenye ili eneo ukatype message. Ukijibu hapa, maana yake mimi nitaandika hapa asante, sawa. Nitaandika asante, nitabonyeza hapa, maana yake nina send. Lakini nilivyo send hii message imekuja hapa, hii eneo hili imeonekana kama ni message mpya. Watu hawatajua kama hii asante imekuja kwa ajili gani. Kwa hiyo kama unataka kama una lengo la kumjibu yule mtu, basi nenda kwenye ile message ambayo inasema kwamba nawatakia heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo utaishikilia ile message, au kwa Kiingereza wanasema uta hold. Kwa hiyo utaishikilia ile message mpaka utokee huo blue uliouona. Alafu huku juu kuna alama zitakuwa zinatokea kuonyesha upande wa kushoto, huku juu kabisa kuna alama ya nyota, kuna alama ya ile recycle bin, kuna alama ya copy na alama ya forward. Kwa hiyo kama unataka kujibu ile message, njia mzuri ni kuhold hiyo message na ikaja highlight kama ulivyoona. Alafu sasa unakuja kubonyeza huu mshale unaoonyesha kwamba ni reply, maana yake unajibu, sawa? Kwa hiyo ukibonyeza hii reply unakuja kuandika tena. Uzuri wake juu hapa inaanza kujiandika kabisa ile message ya mwanzo, nawatakia heri ya mwaka mpya. Kwa hiyo unaandika hapa chini asante. Tena unaweza kuongeza ukaandika asante sana na nukta hapo ukasend. Ukisha send, uzuri wake tayari hii, ukishaandika neno asante sana, mtu hahangaiki kwa sababu anasoma hapa juu kimeandikwa nini, anajua kumbe huyu mtu alikuwa ametakiwa heri ya mwaka mpya, kwa hiyo amejibu asante. Kwa hiyo nilikuwa napenda tu kuencourage wale watumiaji wa hii application kwenye magrupu waweze kutumia hii njia. Kama unaandika message mpya, basi wewe moja kwa moja gusa hapa palipoandikwa type message, andika message mpya. Mimi nikitaka kujibu, basi nitai hold hiyo message yako mpaka itakapojihighlight, nitakuja kwenye eneo la reply, basi nitai reply hiyo message yako. Ninawatakia wakati mzuri, asanteni sana, na mimi nitakuwa mmenielewa. Asante.